Advise you, we'll tell you what to do, we'll even give you condoms, but we'll have
Wednesday, 16th of February 2022, Kenya joined the rest of the world in commemorating International Condom Day, a day used by stakeholders to educate members of the general public, and particularly the young adults, on the importance of protected sex, sex education, drug abuse, and also gender-based violence.
And today we are here to mark the International Condom Day. This is a day where the world comes together to talk especially to our young adults about responsible sexual relationships, using condoms when they cannot abstain and using them consistently and properly, and how to dispose them. We are also here to talk about sexual reproductive health and gender-based violence. We've seen a lot of information and reports nowadays about our young adults getting into hostile and aggressive relationships.
At the University of Nairobi Kikuyu campus, Dr. Catherine Amulundu, in collaboration with Africa King of Condom and other stakeholders, held a mega event to sensitize students on the importance of use of condom and protected sex in order to prevent spread of HIV and AIDS at the university.
Different levels. So at this level, we are advocating for abstinence. Stay without sex because the time for sex will come. But if you cannot abstain, we are saying protect yourself. If you can, be faithful to one consistent partner whom you know their status. If that's not happening, then condomize. Condom is at the third level. Use a condom, and when you use a condom, use it consistently and proudly because you are taking protection, you are taking care of yourself. And the king of condom is here. He will tell you, the only one in Africa, he will tell you about that condom.
Utafurahia. Some people wako na so many partners. So akilala hapo anashindwa huyu anafanya kama joro, hapana, ni kama mutiso, ni kama inakudistort your mind. Tuko pamoja?
In an interview with FARAGHA TV 254, Mr. Stanley, who is the Africa King of Condom, had the following to say.
The most important thing ni watu waweze kuelewa condom ni nini, inatumika wakati gani, inatumika aje na inatumika kwa nini, si ndio? Na baada ya kutumika inakuwa disposed.
Sasa hapo kwanza, hata hapo wacha nikukate kidogo hapo kwa kudispose, kwa sababu kama nilivyomwambia Daktari Catherine hapa, mimi nimekuwa katika chuo kikuu cha Nairobi kwa miaka mingi, sijakutana
Sababu sisi Ala, miaka mingi kweli unafanya masters.
unapiga degree ya kwanza unamaliza, unapiga nyingine. Sasa sijakutana na jamaa akiwa proudly anabeba condom hivyo mkononi proudly ama akienda kuitupa. Sasa sijui wewe unaweza tuambia nini hii condom tukishaitumia tuifiche ama tufanye aje nayo?
Unajua niko hapa kuna mix, naweza kupatia answers mara mbili, sababu kwa wakati mrefu watu wamekuwa wakitupa condom ovyo ovyo. Unaenda kwa barabara unapata condom, unaenda kwa choo unapata zimebroke. Kuna kitu ilikuja na ikaleta a lot of fear. Ati baada ya kutumia condom na uende, mtu anaweza chukua hiyo sperms, achukue condom yako aende ifanyie kitu ama ajimwagie na apate mimba. Sasa hiyo kitu imeleta wasiwasi kwa watu wengi, ambapo watu wengi wakimaliza kitendo hawataki kuacha condom, wanabeba waende wa dispose wenyewe
Hii inaitwa open camera. Open camera. Techno. Eh. Akishoot zinaeditiwa.
Kwa uoga sana.
kwa uoga. Sasa hataki kuiwacha kule sababu hajui inaweza fanyiwa kitendo, lakini pale anaenda kuidispose, it's very dangerous.
Sasa inatoka 4K.
Anaitupa kwa barabara, watoto wetu ndio wamezichukua, wanapuliza kama balloon
Oh. Sawa.
Yeah.
na inakuwa very serious. Hata kwenda ukiziona kwa barabara, it's not a good picture.
Ni YouTube channel.
Sasa utatushauri tuziweke vipi?
Acha tuende step kwa step, eh? Condom, the first condom ilitumika before Jesus Christ. Sijui kama unajua.
Tuambie wewe ndio king of condom.
Ina historia refu na watu wametumia condom miaka nenda miaka rudi, lakini condom kwa this generation it is new. For the other generation ilikuwa nyuma pia ni new. It become a new thing sababu hauko unaelewa. Na condom, matumizi ya condom ni ya kuzuia vitu tatu: mimba ambapo hauko tayari, magonjwa ya zinaa na virusi ya ukimwi. Lakini pale kuna group ingine imetumia social media kusema ati kutumia condom ni kama kukula switi na karatasi.
Ina karatasi.
Na ni kweli kutumia condom si kama kukula switi na karatasi. Ni kweli switi ni switi, lakini condom inatumika during sex activities na tuwezi linganisha hizo vitu. Tuko pamoja? Now, sasa kwa sababu hivi leo tukiongea hapa hivi, wasichana wangapi wa hii campus unajua wako na mimba na wameenda nyumbani?
Kuna wengi, kuna wengi.
Kuna wengi. Anytime umeona mtu ako pregnant, vitu mbili lazima ziingie. Huyu mtu hakutumia kinga na in the process alipata mimba, inaweza kuwa amepata magonjwa ya zinaa ama virusi, sababu hakutumia nini? Hakutumia condom. Hiyo sasa lazima tuweke kwa picha. Ya pili, 2017, hiyo ndio kwanza mimi inafanya nikose kulala. Tulipata watoto wa miaka 10 mpaka miaka 19, 378,426 or 24 ambao walipata mimba wa miaka 10 mpaka 19.
That is
And I was increasing.
Ulisikia hiyo? Sasa hao watoto wako wapi? Wengine waliwacha shule, wengine wako na high dreams, au ni madoctors, ni mapilots, si ndio? But nobody is talking about how we can engage our people wapate information ndio wa make wise decision ya kupostpone, ya kudelay, because condom is an option like any other. Kuna unaweza abstain, unaweza kuwa faithful, unaweza kuwa utumie condom, unaweza tumia PrEP, unaweza tumia PEP.
Abstain.
It's an option. But condom is the cheapest, the easiest, and the most affordable and the most available. With condom, you don't need medical prescription atuende kwa daktari ya kuandika 1 times 1. Sijui kama umeshaona dawa vile zinaandikwa prescription, even how to use.
Haiko, haiko.
You don't need that.
Yeah.
Condom, you don't need permission. They are free and they are available. The only thing that we need now to empower a day like this, it is how to use a condom. Juu young people, sometimes I get scared. Mnaenda na mtu in a very romantic way, mmeshikana mikono, mnaingia, but mkiingia kwa room na mfunge, that man turned to be something else. Ni violent, ni haraka, ni fujo, there is no patient, anataka kumaliza haraka. In the process, condom ina burst, you're not prepared. You see, in simple what I'm saying, wengi our plan sex for sex activity.
Yeah, that's the lady.
Mtu anakuambia tuende tukakule kuku, unajipeleka unakula kuku, baadaye unakuliwa. You know that's
Yeah.
Unaendea mpishi.
Ama
inaendea mpishi.
unakula na unakula mpishi. Sasa shida hata iko hivi. Most of the people huwa ni movies. Tumeenda tumewatch movie na hata mtu hakuna mwenye alikuwa tayari. Not the man, not the lady.
Yes.
Wote tu walikuwa okay, hakuna ile openness ama ile honesty ya kusema yenyewe mimi leo nimekuita na kuna vile ninasikia kama ninahitaji sex.
Yes.
So now what happens, eh?
Yes. Yes.
Unakuta they are just there watching movie.
Yes.
One thing leads to another. Hata ifiki quarter, there is the movie.
Yes. Yes. Yes.
So now what do you say? Tunafaa kufanya aje? Kwa sababu sasa watu wengi wameshindwa kabisa kudiscuss kwamba let us go and do sex.
What there is, eh? And it's this very important. If you are in a relationship with somebody, define the nature and state of this relationship. You are in a relationship, if it is between girl and a boy, agree. If we'll be having sexual activities in between, wacha ikuwe clear. Tutakuwa tukionana kimwili mara kwa mara. So anytime huyu mtu amekuita event yoyote, hata kama mumeenda burial, we jua tumeenda burial and anything can happen.
Happen.
Ubebe nini? Condom.
Condom.
Kama umeambiwa tuende kwa movie, we enda watch movie, lakini because this relationship with this guy ni ya company, ni ya kununulia chakula, ya everything, lakini Agenda ingine iko kando ni ya sex.
Sexual.
So every time utakuwa umebeba to condom because anything can happen.
Condom.
Na hiyo ndio message tunataka tupatie watu. Watu wajiengage in a way that let's plan for sex. Wache isiwache emergency. Yes.
Na kuna shida ingine moja, ni nini haswa huwa inasababisha this busting? We have been having a lot of kila mtu akishika mimba ukimuuliza you never used condom or anything, nasema it busted. Okay, what do you think is the main cause?
The same problem. You didn't plan.
So ni ile haraka.
Sasa huja plan hata psychologically, and I think Daktari Dr. Catherine anaweza sema about sexual preparation. It must start with your head. The big sexual organ is in our head. Sasa mtu amekushika, unampenda, lakini the approach is not romantic and you not prepare. And this way tunasemaga ile slogan mnapenda kusema, kweli kuliendaje?
Yeah.
Umelewa, mko in a closed place, mumewatch hizo mamovie, hizo si psychological preparation that you are going to have. Hizo unakuwa endorsed by force to have sex. Sasa due to that, because your body have not recognized, have not accepted, is not ready for sex, your body, and especially for the lady, inakuwa tight and dry. So ukivaa condom, ina burst. And also the man is not romantic, ako in drag, ako tu yeye ana act kama movie. In fact, some people wanachukua kale ka movie waliona. And you see these young people, sometimes they will have sex with two people in one. Akona Susan hapa, lakini kwa brain yake ni kale ka movie aliona.
Ako na yule porno.
So those hakuna connectivity. And that's why we are saying in a very simple way, if you can be able to wait a little bit, umalize your purpose in this university, you can have good quality sex 3 times a day. Asubuhi ukiamka, pap, lunch time, pap, jioni, pap, mnapaki gari kando, pap.
Unaraukia lunch.
It is acceptable.
Hata kitchen.
Hata kitchen akinama, pap, because you have that freedom.
So for now they should at least abstain.
As we conclude, I have one question, especially that goes to the effects of failure to use the condom or in case where it has busted.
John, do you have a question for?
It has come to our awareness that one of them is unwanted pregnancy.
Yes.
Is your program fixed to only create awareness, or it's also opens wide enough to give you some guidance and maybe help those who have been affected?
I think I have worked with University of Nairobi for a very long time, and they have a very intense program on reproductive health. And I think even for taking care for young girls, young mothers.
Oh, tulituma huyu nini tutengenezee
And I hope today we might have a young mother talking to us who got a child and is in university. We have cases of people who have done abortion. They are given counseling, they are given support post-care, post-abortion care, and also counseling. But it's so unfortunate that in Kenya, 1 year, we get more than 500,000 abortions. It's so sad.
It means something has to be done.
And that abortion is, you can't compare a condom and abortion.
Abortion is
It's risky and it's expensive, it's cost effective, and it can cost your life.
And very expensive also.
It's also the image, even the mental torture. So we urge young people, instead of just risking your life of maybe getting HIV, getting an unintended pregnancy, and also the cost of treating these STIs, let's go for it.
Si we were having meeting like every day.
It's cheaper. Yeah.
Now, Mimi, I have one question, one last question
Yes.
Wenye
tukimalizia.
Yes, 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 yes.
tulikuwa naenda ni
Okay, is it in the generation that we have currently, do you think the gospel of abstaining is still working?
was the first year.
Yes and no.
Hapo kwa yes, niambie.
Yes and no. This generation, it is the first generation that is negotiating on everything.
Sipangwingwi Nation.
Hiyo nation, you can't enforce them. You can't force them to do anything. And it is a generation that have negotiation skills, but don't have information on sex and sexual health. They Google everything. They Google each and every symptom. And we are here to give direction. And I think what Dr. Catherine said, come, let's give you direction. If you really want to have sex, come. We'll advise you. We'll tell you what you do.
We'll even give you condoms, but you'll have a concept that you are having sex and you know how you are doing it and why you are doing it and the reason.
It is an event that not only gave students an opportunity to learn more on the proper use and disposal of condom, but also gave an opportunity for them for COVID-19 vaccination and HIV and AIDS testing. Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.